Sura ya 4. Luka sura ya 4 kuanzia 16. Anza 18 tuokoe muda. Enda mpaka 21.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru walioteswa. Mstari wa 19, na kuwatangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa.
Na kuwaka wa Bwana iliyo. Sasa sikiliza, andika. Upako ni nini? Namba moja, upako ni uweza wa Mungu ndani ya mtu. Tuko pamoja? Tunapoongelea mtu akisema nimepokea upako, kwa lugha nyingine nimepokea uweza wa Mungu ndani yako. Na leo utapokea uweza ndani yako. Leo utapokea uweza ndani yako. Leo utapokea uweza ndani yako. Ya kwanza, upako ni uweza wa Mungu ndani ya nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu akiongelea nguvu za Roho Mtakatifu na mtu akiongelea upako anaongelea kitu kimoja. Upako ni nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 inasema mtapokea nguvu akishakuja juu yenu Roho Mtakatifu. Yesu anasema Roho ya Bwana i juu yangu kwa sababu amenipaka mafuta ili kuwatangazia habari njema maskini. Ya kwanza, upako ni uweza wa kimungu ndani ya mtu. Ya pili, upako ni nguvu za Roho Mtakatifu. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8. Namba 3, upako unakufanya nusu Mungu nusu mwanadamu. Naongea na mtu mahali hapa. Upako unakufanya nusu Mungu nusu mwanadamu. Kwa lugha nyingine, kuna wakati unasimama kama mwanadamu, kuna wakati mwingine unaamurisha vitu na vitu vinakuwa. Naongea na watu leo mahali hapa. Wafalme wa Pili sura ya 2 kuanzia mstari wa 9 hadi 11, lakini utaenda mpaka 20. Eliya anamwambia Elisha, niombe unachotaka nikupe. Leo nikikwambia hapa niombe kile unachotaka nikupe, mwingine baba nipe laki. Watu leo vipaji vitafunguka, karama itafunguka, lakini usiitumie vibaya. Tuko pamoja? Usifanyeje? Usiitumie vibaya. Haleluya. Mungu anakuonesha kwamba Bwana John leo alipita pia kwa Mary, alafu wakati anarudi tu namshika kwenye nguo, Mungu amenifunulia. Hiyo sio Mungu tena. Namuinua kwenye nguo. Utaniambia, usinidanganye. Mimi naona, mimi ni nabii. Nimefunuliwa, usinidanganye. Huyo mtakatifu au mtakatifu. Mungu atakufunulia vitu lakini anahitaji hekima. Upako unafungua vipaji, vinafungua karama, na leo vipaji vitafunguka. Namba 5, 5 6. Namba 5, upako unavunja nira. Nira. Unajua nira? Wale punda wanaofuga wanajua wanafungwa kitu shingoni. Maana yake punda anatembea lakini hayuko huru. Hawezi kukimbia popote anapotaka yeye. Ile nira inamuongoza. Kuna mtu apata vizuri? Kwambia wewe sio wa kuolewa. Wewe wa kuzaa tu na kubaki hapo. Unataka kupata kazi, akamwambia wewe ni wa kibarua tu, huwezi kuajiriwa. Unataka kula vizuri, akamwambia wewe huwezi kula vizuri. Bwana Yesu, upako wa leo, upako wa leo Maisha yako. Mimi nilianza kuhubiri Injili nikiwa mtoto mdogo sana. Tuko pamoja? Nikiwa na miaka 9 ya kuzaliwa ndio nianza kuhubiri Injili na kutabiri na kuombea watu. Sasa nilikuwa nikienda mahali kuhubiri, wanajua ni mtoto tu, ibada kila kwa miguu. Ukilipia daladala ndio imekwisha hivi. Ndio maisha yangu yalikuwa hivi. Sisi pia tulifundisha Injili tuliyopewa ndio hivi hivi. Usiombe, usifanye biashara. Sasa siku moja niko kwenye maombi asubuhi saa 10 kwenda saa 11, naomba peke yangu. Wakati nilikuwa naomba siku ile, nidhamu upako hauwezi kufanya kazi. Leo nasaidia mtu mmoja. Natamani upako itakao kupa idumu kwako, ikusaidie. Yule baba alikuwa na nidhamu yake. Siku moja nikaenda tena kukitaka upako, kana mtu anayetamani upako, kana mtu ambaye ukikaa nao nahisi kuna vitu vinaachiliwa ndani yako. Leo kuna mtu ataachiliwa upako. Leo kuna mtu ataachiliwa upako. Mimi kwa maisha yangu nimewahi kufunga na kuomba mwaka, nikishuka chini nafungua jioni mwaka, namwambia Mungu nahitaji upako. Na mtu anaelewa vizuri? Maana nikienda nchi za nje ndo nanenepa. Kwa sababu pale angalau nimeshafunga naenda kula. Wala kweli? Amen. Lakini mara nyingi maisha yangu ndio hivi. Nachelewa kulala, maisha ya kufunga na kuomba. Upako una gharama. Upako una gharama. Mungu anathamini mtu akimwekea upako. Leo kuna watu utapewa upako wako, lakini natamani upako huu sio wa dakika moja, isiwe masaa machache. Natamani uende nao, utumike nao, yabadilishe maisha yako, yabadilishe maisha yako. Pona. Tuko pamoja? Upako inapona malaria, ukimwi, hata korona kwa upako inaweza kupona. Na leo Yesu akupone kwa jina la Yesu. Hautatoka hapa na ugonjwa wako, hautatoka hapa na hali yako. Yesu akupone kwa jina la Yesu. Upako. Sema tena upako. Piga kelele, sema upako. Bwana, kama utamani upako, sema tena upako. Sema tena upako. Amina, imepona. Sema tena upako. Uko tayari kupokea upako leo? Kama una picha ya mtu simama nao pia. Mpe mtu mtoto wenje. Kama una picha ya mtu shika pia. Soma Wafalme wa Pili sura 13. Kama picha shika tuweka. Wafalme wa Pili 13 20 mpaka 21. Simama tusome. Wanaitwa nani?
Wafalme ngapi?
Wafalme wa Pili sura na kazi nao kubwa baadaye. In the name of Jesus. Power. Power. Fire. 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 Sogeza mbele na baadaye na kazi na Elisha akafa. Alafu
Nao wakamzika.
nao akamzika.
Basi vikosi vya Moabu wakaingia katika nchi mwanzo wa mwaka.
Mwanzo wa mwaka.
Ikawa walipokuwa wakimzika mtu,
Wakati wanamzika mtu mwingine,
angalia, waliona kikosi, wakamtupa yule
wakaona kikosi wakamtupa yule.
mtu kaburini mwa Elisha. Mara yule maiti alipoigusa mifupa ya Elisha alifufuka.
Alipogusa mifupa Elisha akafanyaje? Elisha akafa, lakini upako hauwezi kufa. Upako hauwezi kufa. Upako unasema akagusa mifupa ya Elisha akafufuka. Leo upako itafufua kazi yako, itafufua biashara yako, itafufua mafanikio yako. Piga kelele, sema upako. Yesu unaposema upako uje juu yako, upako uje juu yako, upako katembee na wewe, upako katembee na maisha yako.
Sema tena upako. Uko tayari kupokea upako leo? Sema tena upako. Sema tena upako. Wiki tunaanza Roho Mtakatifu, nitafundisha upako wa furaha. Wengine utapokea upako utacheka hapa mpaka mwisho.
Amen.
Upako uponyaji, upako nitafundisha aina mbalimbali ya upako. Kama njoo na kitu nikwambie. Shanda shike. Ila tamko mimi sema upako.
Upako.
Kuna watu watano dakika hii utasikia kama tetemeko kwenye mwili wako. Naona kuna kuna upako unaanza kutembea, unaona? Kuna malaika wako hapa wengi sana. Naona kuna kitu Mungu anakupa. Wiki kuna habari njema kwako. Kati ya Alhamisi na Ijumaa kuna habari njema. Njoo na kupaka mafuta kwenye mikono yako. Naomba mafuta pale. Namgusa hata ameanza kulia tayari. Leo siku ya upako. Sasa angalia kitakachotendeka. Sema upako. Upako. Sema tena upako. Upako. Kuna wengine upako unatembeaka kwa umeme, kama kuna umeme na upako umeondoka. Sisi umeme uwepo, sipo kuwepo upako upo. Amen. Upako wote haijakaa kwenye umeme, upako upo. Amen. Sema tena upako. Upako. Leo hata kama biashara imekufa itafufuka leo. Hata kama ndoa yako ilikufa itafufuka leo. Amen. Mafuta kuna habari njema. Wiki kati ya Alhamisi na Ijumaa, Mungu aliye akushangaza na milango ikafunguka kwa jina la Yesu. Njoo. Umekuja? Njoo. Amekuja nani? Mwenyewe. We pepo kwenye mwili huu. Go! Ndio aliyekuja naye. Sema tena upako. Upako. Sema tena upako. Upako. Sema leo. Leo. Kila mahali. Kila mahali. Maisha yangu. Maisha yangu. Yalikufa. Yalikufa. Neema ya nguvu ya Mungu. Huyu hapa. Huyu hapa, unaona ameshakasirika. Huyu hapa. Huyu hapa. Huyu hapa. Hawa wana mizimu ya ukoo wao. Hawataki kuona maendeleo ya mtu. Huyu hapa wana mizimu ya ukoo wao. Baba huyo pale, unaona mwingine pale, baba kule anafunguliwa, baba yule anafunguliwa. Wahudumu wenye nguvu, wahudumu wenye nguvu, nenda kwa baba pale. Malaika wako wapi? Malaika. Amos, saidie pale. Malaika huyu mlete, mkalishe hivi hapa kwenye madhabahu, hapa hapa ilipokaa. Muwe makini, atapandisha maroho ya fujo. Naona kuna maroho na hasira juu yake. Huyo baba angekuwa mtu mkubwa sana, angekuwa na pesa kubwa sana, lakini maisha yake amechezewa. Kwa hivyo mkalisha, muwe makini, akikatwa hapa utaona kitakachotendeka. Oho, aha. Unaona, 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 inakuja nira hiyo, mafuta yanakuja nira, nira inavunjwa. Na mafuta mengine, kuna mahali Mungu ananipeleka, kuna mahali Mungu ananipeleka. Leo ni ibada ya mafuta. Mhudumu mmoja, kimbia na mimi hapa, kimbia na mimi hapa. Terebo shanta yaba. Hey! Aha. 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 Nira inavunjwa. Nira inavunjwa. Nira inavunjwa. Nira inavunjwa. Nira inavunjwa.
Mleta, naomba tena makuta. Tembea na mimi. Shake mandorobo. Rikaba yandorobo shakayaba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nafungua hatima yako.
Chukua mtoto wake.
Nafungua hatima yako. Nafungua hatima yako. Nafungua hatima yako. Shekere bobo. Kila nia inavunjwa leo. Inavunjwa leo. Inavunjwa leo. Kila nia kwenye maisha yako. Leo pako inavunja nia. Leo pako inavunja nia. Sema kwa jina la Yesu. Aha, sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Rabo shaba seke engerebo. Kuna watu wanne wako hapa, pesa zao naiona baharini. Unaona, na huyu nilimwita mbele, imeshaanza. Unaona, mfungue mikono, mfungue kwa nguvu. Unaona? Taya. Taya. Kuna watu wanne naona pesa zako zimeenda baharini. Wahudumu mtumie nguvu hapa, kwa sababu maroho itapandishwa kwa nguvu. Nikaona wahudumu wangu mnatosha hiyo kazi, tunaendelea. Mkishindwa ibidi tukatishe, kwa sababu kazi ya leo ni kazi kweli kweli. Kuna watu wanne, una uwezo mkubwa ya kifedha, lakini naona kuna maroho ya bahari wamechukua pesa zako. Ninapoongea haya maroho na waona kupanda kwa hasira kubwa. Naona maroho atapanda kwa hasira kubwa. Na nafungua uchumi wako. Wewe uende kuwa mfanyabiashara mkubwa na milango ya kifedha ifunguke. Natuma malaika, natuma malaika kufungua uchumi wako. Dada kule mwishoni kule, simama. Elekeza mikono ili kwangu hapa. Elekeza mikono hivi. Shandara bosi. Naachilia upako dakika hii. Naachilia upako dakika hii. Naachilia upako dakika hii. Upako wa Bwana. Pokea! Upako inashuka. Upako inashuka. Upako inashuka. Upako inashuka. Nira inavunjwa. Oh, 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 naona nguvu ya ukombozi. Oh, oh, shandarabo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Pita hivi. Pita hivi.
Ya mtu.
Matupe malo.
Umetoka wapi?
Matoka makuzimu. Mataka malo ya mtu.
Unataka roho ya mtu? Wewe nani?
Maondoke nayo.
Ah?
Maondoke na malo.
Ondoke nao. Wewe nani? Wewe nani?
Malo binadamu.
Ndio ulichokuja kufanya hapa. Umekuja kuchukua roho.
Malo ya huyu. Kusema yako, malo ya huyu.
Ya huyu. Umekuja kuchukua roho yake.
Maondoka nayo makuzimu.
Kuzimu. Umetumwa. Umchukue.
Mabinadamu matuma.
Mtandao umekutuma. Binadamu gani? Ah?
Mataki masema.
Ah?
Masema hapana.
Ah.
Hapana masema. Mataka malo tu muondoke zangu basi.
Kiswahili na lugha gani unachanganya?
Kiarabu hicho, Kiarabu hicho. Kiarabu hicho.
Kiarabu. Ah. Matuma maroho.
Malo. Malo haya mawili. Yake yeye madada yake.
Make yeye na dada yake.
Make huyu makiumbe na madada yake. Ndo basi.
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 Mkifanikiwa ameshinda.
Basi.
Basi. Ndio umefanikiwa kazi.
Amarudi tena. Amarudi tena. Maaya. Matumwa sima binadamu, mafike malo haya mawili basi.
Kwa sababu gani mnataka maroho yao?
Matumwa, matumwa, sisi malongolongo, matumwa.
Mtema longolongo.
Matumwa. Achukue roho. Atimka kuzimu basi.
Shamaliza mnatimuka mnaenda
Basi, mnaenda kuzimu mapumziko.
Umeshakaa muda gani?
Mamiaka mingi sasa machoka kwa linda watu.
Mko unalinda.
Machoka sana. Sana machoka.
Sasa baada ya kulinda sasa
Matengeneza maajali, watu hawafi, tengeneza tu kibaya, matuma watu, mapaka matuma chini watu na maroho ya kazi, matuma tu.
Aliyekutuma anaitwa nani?
Mabinadamu.
Anaitwa nani?
Mataja jina hapa.
Taja.
Sitaki mataja jina. Wewe majina yako nani?
Taja. Jina langu. Jina langu nataka kujua.
Ndio.
Nikitamka utasimama. Utasimama.
Ndio.
Yesu.
Ah.
Oho, oho.
Basi.
Unaitwa nani? Nitaje tena?
Matoka kuzimu si makata.
Makata. Na nani mwenzako mwingine?
Masubiani.
Masubia. Na nani mwingine?
Basi hao ndio wenye matoa mengine mazuri, lakini singine tukatolo wandoke zetu. Basi.
Aliyekutuma anaitwa nani?
Mimi majina sijui, mabinadamu marusha huko vitu na wewe ni makani marusha. Basi.
Sasa atakufa huyu, atakufa kwa jina la Yesu. Yesu amekuja kumwokoa. Beba mizigo yako.
Naondoka.
Beba mizigo yako.
Naondoka.
Beba mizigo yako.
Haya, naondoka.
Beba mizigo yako. Beba mizigo yako. Haga!
Haya, bado naondoka.
Go! Toka! Kwa jina la Yesu. Amen.